Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fadhakkir innama anta mudhakkirun, basi kuwa ni mkumbushaji. Kumbusha, uwakumbushe watu kile ulichotakiwa kuwakumbusha. Wafikishie watu ule ujumbe uliotumwa uwafikishie. Innama anta mudhakkirun, hakika wewe ni mkumbushaji tu, au kwa lugha nyingine wewe ni mfikishaji tu wa ujumbe. Lasta alaihim bimusaitirin, hujawa wewe kwao ni mlazimishaji, hujaambiwa uwalazimishe. Waelekeze kunakotakiwa, watahadharishe na kusikotakiwa. Alafu wao wameumbwa na akili zao timamu, wana macho, masikio, moyo, wanao uwezo wa kufahamu ujumbe na kufanyia maamuzi. Wakiamua kukataa, kukataa kwao hakutokudhuru wewe. Huji kuadhibiwa kwa sababu mbona watu wengine hawakusilimu, mbona watu wengine hawakuamini. Wewe unaweza ukaja ukaadhibiwa au ukawajibishwa kwa nini ujumbe uliotumwa hukuwafikishia. Sasa kama umewafikishia, kazi yako imeisha. Lasta alaihim bimusaitirin, hukuwa wewe ni mlazimishaji, mtenzaji nguvu. Wewe fikisha. Illa man tawalla wa kafar, ila yule ambaye baada ya kufikishiwa huo ujumbe uliofikishwa kwake kaupa mgongo akakufuru. Tawalla, haki imewekwa mbele yake akaipa mgongo, kaikataa. Wakafara, na akakufuru. Fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, mtu kama huyu Allah atakuja kumwadhibu adhabu kubwa, na adhabu kubwa ni ya milele ya akhera, motoni. Adhabu ndogo ndogo ni zile zinazotokea hapa duniani za kumshtua mtu kama ana akili atanabahi ajirekebishe, kama Allah alivyosema, falanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari, tutakuwa tunawaonjesha watu hapa duniani adhabu ndogo ndogo, ili kama wana akili ziwasaidie kufahamu ukweli, waseme kama haya ya duniani yako hivi, tunakokwenda itakuwaje? Warudi wafate utaratibu. Ila man tawalla wa kafara fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, ila atakaye panyongo mawaidha na akawa na kibri akakufuru, huyo Allah atamuadhibu adhabu kubwa. Inna ilaina iyabahum, hakika kwetu sisi ndiyo marejeo yao. Wapo duniani leo wana furaha na maisha, lakini mwisho wa maisha yao ya duniani wanarudi kwetu. Thumma inna alaina hisabahum, alafu kurudi kwetu sio yameisha, ni jukumu letu kuwahesabia, kuwapa hisabu umri ulioishi, mambo uliyoyafanya, mangapi mazuri, mangapi mabaya, malipo yako yakoje, utayakuta mbele ya safari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma tafsiri ya aya hizi kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fadhakir innama anta mudhakirun, basi kumbusha ewe mtume, hakika wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitirin, ukuwa wewe kwao ni mlazimishaji. Maana yake ni kwamba fadhakir, ai maana yake fa'idhhum ya Muhammadun wa khawifuhum. Fa'idhhum, basi kuwa na tabia ya kuwapa mawaidha, wape mawaidha mara kwa mara. Wa khawifuhum, na uwahofishe na shari iliyowakabili huko mbele. Mtu atakayejua ninakokwenda kumbe kubaya, kunahitaji maandalizi, basi atatumia wakati wake kujiandaa. Na yule mwingine anayesema ni uongo mtupu, tunatishana tu, hakuna chochote, Atafanya atakavyo, huwezi kumlazimisha. Faidhuhum, wape mawaidha ya Muhammadun, ewe Muhammad. Wakhawifuhum, na uwahofishe, waonye na mambo mabaya yaliyowakabili. Wala yuhimmannaka annahum la yanzuruna wala yatafakkarun, wala lisikupe presha, lisiwe ni jambo kubwa kwako likakukosesha raha ukahuzunika, suala la kwamba wao hawaangalii unachowaonyesha wala hawakitii maanani kwa kukizingatia. Unampa mawaidha, hazingatii chochote, anasema jeuri, anafanya ufedhuli. Haya yasikushughulishe, muradi ushamfahamisha mtu ukweli ulivyo, mambo yaliyomkabili hapo mbele, wajibu wako utakuwa umeisha. Huyo mtu keshafikishiwa message, na siku ya hisabu atakuja kuambiwa kwa nini ulifikishiwa ukapuuza. Fa innama anta wa'idhun wa murshidun, kwa hakika jukumu lako si zaidi ya kuwa wewe ni mtu wa kutoa mawaidha, kuwanasihi na kuwaelekeza kwenye haki. Mnachotakiwa hapa kufanya ni hiki, mafanikio yenu yako hapa, salama yenu ni kufuata utaratibu huu. Hii ndo kazi yako. Wahamasishe kadiri iwezekanavyo, wape mawaidha, waelekeze, waonye. Hiyo ndo kazi yako. Lasta alaihim, hukuwa wewe kwao, bimusaitirin au bimusaitirin, inasomeka kwa sadi na kwa sini pia. Hukuwa wewe kwa watu hawa bimusaitirin, kwamba ni mtu mlazimishaji. Lasta bimusallatin alaihim, wewe kama mtume hukusalitishwa kwao, hukulazimishwa juu yao ya kwamba hawa ukitaka salama yako lazima uhakikishe wamesilimu. Maana ingelikuwa ni hivyo hata yeye angekuwa yuko mashakani. Fikisha ujumbe wangu kwa watu na uhakikishe wote wamesilimu. Kama kutakuwa na watu hawakukuelewa, una maswali ya kujibu, hapo angelikuwa anapaswa kupata presha, lakini hajapewa jukumu kiasi hicho. Yeye ni mtu wa kutoa nasaha, maelekezo, kuwafahamisha watu njia ya sawa, awatoe kwenye viza, awaelekeze kwenye nuru. Lasta bimusallatin alaihim, hukuwa wewe ni mtu uliyesalitishwa kwao ukakalifishwa mazito ya kwamba lazima waamini. Wala qahirin, wala wewe hukuambiwa uwateze nguvu, utumie nguvu kuwalazimisha. Hukuwa hivyo, hilo sio jukumu ulilopewa. Hata tujabiruhum ala limani, hukuambiwa utumie nguvu kadiri iwezekanavyo ili uwalazimishe kuamini, kama watu labda wanavyofanya. Huyo hakikisha anajiunga na sisi, akitaka asitake. Kama hataki, kamata familia yake, uwa wawili watatu, fanya hivi. Hapana, wewe si jukumu lako hilo. Hujakalifishwa uwalazimishe kuingia kwenye dini ya Allah kwa nguvu. Na Allah amesema, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi kufanya jambo ila kwa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wa hiyo nafsi. Hata kwenye majukumu ya kiutendaji, mtu hawajibishiwi jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Kama itakuja jukumu la jumla jamaa la fanyeni hivi, basi dharura imezingatiwa. Atakayekuwa hawezi, atakayekuwa mgonjwa, atakayekuwa na hivi, basi afanye hichi badala ya hichi. Dini ni nyepesi. Pia Allah amesema, wama jaala Allahu fi dini min harajin, Allah hajajalia kwenye dini uzito wowote, dini nyepesi. Lakini hiyo nyepesi pia watu inawashinda. Millata abikum Ibrahim, dini hii mwenendo wenu wa maisha ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Kwa hiyo ni dini nyepesi, inakubaliana na maumbile ya binadamu, inakubali nyudhuru, dharura. Kwa hiyo Mtume kaambiwa jukumu lake ni kuhakikisha ujumbe aliopewa anaufikisha kwa watu. Watakaoupenda ni kwa faida yao wenyewe, na watakaouchukia hasara wataiona wenyewe. Hapa mtu haoni hasara wala faida ya mambo ya baadaye, lakini mpaka utakapokuja uhalisia ndo mtu atafahamu kile alichokuwa anaambiwa. Illa man tawalla wa kafar, ila mtu atakayepuuza baada ya kuambiwa fanya hivi, yeye mwenyewe akasema mimi sioni faida yake, fanyeni wenyewe bwana, mimi Mungu hajanijalia. Hajakujalia na yeye ndo katoa order, command, fanya, na wewe unajua kwamba inakuhusu amri. Anasema hajajaliwa. Sasa kujaliwa kwake labda alitaka itumike nguvu, sasa alazimishwe, lakini ana akili timamu, maneno kayasikia, kafahamu maana, madhumuni, malengo, makusudio, kisha anasema sijajaliwa. Ujaliwe nini tena? Sasa illa man tawalla wa kafar, ila atakayepa nyongo hayo maagizo yako, huo ukumbusho wako, wakafara, na akakufuru akaukataa. Ushamwambia lakini kakataa. Huyu kama ujumbe ulimfika na akaukataa, fayuadhibuhu Allahu al'adhab al-akbar, huyu Allah atamwadhibu adhabu kubwa. Bimaana lakin man a'rada 'anil wa'dhi watadhkiri, lakini utakapofanya kazi ya kuwaidhi na kukumbusha, man a'rada 'anil wa'dhi, atakayepuuza hayo mawaidha, watadhkiri, na ukumbusho utakaowakumbusha, wakafara billahi ta'ala, na akamkufuru Allah mtukufu alqadiri, mwenye uwezo wa kila kitu, fayuadhibuhu Allahu aladhab alakbar, mtu huyo Allah atamuadhibu adhabu kubwa. Fayuadhibuhu Allahu, mtu atakayepuuza ujumbe wa mtume Allah atamuadhibu binari jahannam, kwa moto wa jahannam, addaimi, ambao ni wa kudumu. Addaimu adhabuha, adhabu yake ni ya kudumu. Hapa hata kama utaishi miaka 1000 inaisha. Hata kama ulikuwa una shida ya muda mrefu itatoweka, mwisho utapumzika na hiyo shida. Lakini akhera shida yake haina mwisho, kwa sababu kuna maisha ambayo hayana mwisho tena. Kwa hiyo adhabu ya duniani ni ya mpito tu, vyovyote itakavyokuwa, hata ikidumu kwa muda mrefu itaisha, lakini adhabu ya akhera haina mwisho. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, wa innama qala al-akbar, Allah ameisifia adhabu hiyo akasema ni adhabu kubwa. Liannahum, kwa sababu hawa makafiri wenye kupuuza ujumbe wa dini, udhibu fi dunya, walipewa adhabu ndogo ndogo hapa duniani. Biljui, wakati mwingine watu hupatwa na vipindi vya njaa, shida ya chakula, maisha yakawa yana usumbufu. Ni adhabu, lakini ni adhabu ya muda na ni kwa lengo maalum. Unapewa minor punishment, labda ukumbuke, la, nimekosea, ujirekebishe, urudi ufate utaratibu. Walqahti, wakati mwingine hupelekewa ukame, mvua ikakosekana, ardhi ikafa, haioteshi chochote. Walqatli, wakati mwingine huingia vitani, wakauawa wengi, wakapoteza ndugu, marafiki, wazee, jamaa. Walasri, na katika vita wakati mwingine huwa wanadhalilika kwa kukamatwa mateka. Zote ni adhabu za Allah aliwapa makafiri. Sasa duniani wamepewa adhabu ndogo ndogo kama tulivyosoma katika sura hiyo ya Alif Lam Mim Sajda, inasema walanudhiqannahum min aladhabi aladna, makafiri hapa duniani tutawaonjesha adhabu ndogo ndogo za duniani, duna aladhabi alakbari, kabla ya hiyo adhabu kubwa ya motoni milele. Adhabu ndogo ndogo zina kusudio maalum, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kwenye haki. Jua nimepewa adabu hii kwa kosa fulani, maana yake nisirudie tena kosa. Ukirudi ukakubali kutekeleza yale uliyopaswa kutekeleza, Allah anakusamehe, unaondoka vizuri. Kwa hiyo adhabu za duniani, mashaka ya duniani ni adhabu ndogo ndogo. Adhabu kubwa ni adhabu atakayopewa mtu akhera. Hiyo haina toba wala istighfari wala haina nilikosea nisamehe. Hayo mambo umepewa fursa hapa hapa duniani za kukiri makosa, kutubia makosa na ukasamehewa. Ukiondoka hapa na makosa yako ya kwenda kukutia hatiani mbele ya safari, maana yake umenunua adhabu kubwa. Aya au sura imemalizia kwa kusema kwenye aya zake za mwisho, inna ilaina iyabahum, watu wapo duniani kwa muda, lakini marejeo yao ni kwetu. Wakimaliza muda wao wa kuishi duniani wanarudi kwetu. Tunarudi kwa yule yule ambaye akatuvumbua na akatuleta hapa kwa mara ya kwanza. Ai, maana yake ilaina wahduna, ni kwetu sisi tu pekee. Rujuuhum ba'da almauti, ndiko kwenye marejeo yao viumbe wetu baada ya mauti. Kitendo cha mtu kufa duniani ndo anarudi kwa Mola wake. Anaweza akarudi vizuri au akarudi vibaya, akarudi kwa kheri au akarudi kwa shari. Inategemea mwenyewe alivyotumia umri wake na mambo gani alifanya. Ilaina wahduna, ni kwetu peke yetu, ni kwa Allah tu. Rujuhum, ndiko kwenye marejeo yao viumbe, baada almauti, baada ya mauti. Thumma, kesha, inna alaina hisabahum, hakika ni jukumu letu kuwahisabu, kuwafanyia tathmini. Umeishi miaka mingapi? 85. 85 uliitumiaje? Asikufanya kitu. Ukufanya kitu kwa sababu gani? Basi tu. Haya basi, malipo yako ni moto. Thumma inna alaina wahduna, kesha ni kwetu sisi tu, hisabuhum, ndiko kunako hisabu yao, wajazauhum, na malipo ya amali zao walizofanya duniani. Mwisho huku shekhe ametuwekea maneno kayaita tanbih. Ruya, imesimuliwa anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba Umar ibn al-Khattab khalifa wa pili wa Waislamu baada ya kuondoka Mtume, lamma qadima Shama, alipokwenda kwenye mji wa Sham. Umar kiongozi wa dola ya Kiislamu, na nchi zote ambazo zilikuwa ziko kwenye chini ya himaya ya Uislamu zilikuwa ni kama majimbo au mikoa. Kwa hiyo huko kuna magavana Shamu, Iraki, wapi wapi, Misri. Makao makuu ya dola ya Kiislamu wakati huo yalikuwa yako Madina. Kwa hiyo alikuwa Amiri al-Mu'minina hufanya ziara za kikazi kwenda kukagua kwenye majimbo yake, mikoa yake, shughuli mbalimbali za utendaji na usimamizi wa mambo ya umma. Kwa hiyo kuna siku Umar alifanya safari katoka Madina akaenda Sham. Na Sham ni eneo pana kwa wakati huo, linajumuisha hiyo Syria, Lebanon, Palestina, sehemu ya Iraki, yote ilikuwa inaitwa Sham. Katoka Madina kaenda Sham. Alipofika Sham Umar, atahu rahibun shaykhun kabirun alayhi sawadun, alikuja mbele ya kiongozi Amir al-Mu'minina, mtu mzima, mwanachuoni wa Kikristo, sijui unamhitaji, lakini ni mwanachuoni mtaalamu wa dini ya Ukristo. Ila wakati huo ikumbukwe kwamba Uislamu ndo unatawala, ila kwenye dola ya Uislamu hawakulazimishwa watu kwamba lazima mkiishi kwenye eneo letu muwe Waislamu, asiyetaka kusilimu out, hakuna hicho kitu. Walikuwa wanaishi watu na dini zao, wanafanya ibada zao, wanaruhusiwa kujenga nyumba zao za ibada bila tatizo, alimradi sharia inayotamalaki kwenye nchi ni ya Uislamu, na wao walapaswa waheshimu. Kwa hiyo huyu ni Mkristo, lakini alikuwa ni raia wake Umar.
Sikia kiongozi kaja, akaenda kutaka kuonana na kiongozi. Falamma raahu Umaru baka, Umar alipomuona yule kizee kashindwa kuvumilia, akalia. Kalia Amiri almu'minin Umar. Faqila lahu, akaambiwa Umar, ma yubkika ya amira almu'minin, kinakuliza nini ewe Amiri almu'minin? Innahu nasraniyun, huyu Mkristo tu, unamlilia Mkristo. Faqala, Umar akasema, dhakartu qawla Allahi azza wa jalla, kilichoniliza mimi sio kama mnavyofikiria. Nimeikumbuka baada ya kumuona huyu kizee kauli ya Allah azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu. Amesema amilatun nasibatun, kuna nyuso siku hiyo ya Kiyama zitafanyishwa kazi ngumu. Tasla naran hamia, zitaingizwa kwenye moto mkali. Sasa kinachoniliza, mtu hufikia mpaka umri huu, haki inazungumzwa, hajaielewa mpaka anakufa na ukafiri wake, mpaka ende akaingie kwenye mashaka. Hichi ndo kimeniliza. Yaani ukijisikia wewe Allah akakuonyesha nuru ukaelewa haki, halafu pia ukathubutu kuifuata, ushukuru. Kuna wengine wana akili na wengine wana akili kuliko wewe, akili ya kuzaliwa wanaitumia kwa maslahi ya dunia, mpaka anakufa mtu hajakubaliana na ukweli. Atauona labda ukweli wakati roho yake inachukuliwa, kwa sababu wakati wa kutoka roho kila mtu huona reality, kila mtu hufahamu ukweli. Kwa hiyo hichi ndo kimeniliza kwamba kuna watu hivi haki inazungumzwa kila siku, kinywa kipana, kang'ang'ania tu na msimamo wake mpaka ujana unamtoka, anazeeka na mambo yake mpaka anakufa nayo. Na Allah amesema watu watakaoipuuza haki atawaadhibu adhabu kubwa. Fabakaitu rahmatan alayhi, kwa hiyo kilichoniliza ni kumuonea huruma huyu bwana, ndo anaondoka hivi tena na makosa yake. Haki inahubiriwa, hajaelewa chochote mpaka leo, anaondoka vibaya. Fabakaitu, nimelia, rahmatan alaihi, kwa ajili ya huruma juu ya huyu mzee, namuonea huruma. Turudie tena mara moja, kwa sababu hapo ndo tumeimaliza tafsiri ya Suratul Ghashia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhakir, basi kumbusha ewe Mtume. Innama anta mudhakirun, hakika wewe ni mkumbushaji tu. Simama, sema ukweli, toa mawaidha, wahofishe watu na shari iliyowakabili, wahamasishe kufanya kheri kwa faida yao, lakini huna uwezo wa kuwalazimisha. Kila mtu ana maamuzi yake. Wewe fikisha kile nilichokutuma, waambie hivi, waelekeze hivi, wakataze hivi, haya fanya, lakini usilazimishe, usifosi, wanasema watu wa mjini. Wewe waambie, lakini usifosi. Anakwenda mtu msikitini, anasikiliza mawaidha, akitoka hapo ana mambo yake mwenyewe. Mwanga usiku anageuka mbwa, komba, popo, kwa raha zake. Mwingine anatoka hapo mwizi, kavunja nyumba, kaiba, kafanya hivi, kwa raha zake, kama hajakatazwa kitu vile. Sasa huwezi kumlazimisha mtu, acha, usipoacha nitakufanyia hivi. Hapana. Labda kama kuna sharia umeambiwa ukimkamata kwenye mazingira haya mpeleke kwenye chombo cha maamuzi, alafu izingatiwe makosa aliyoyafanya na mazingira ya kosa, uwepo ushahidi, mkimgundua kafanya kosa likimtia hatiani, mpeni adhabu hii. Hiyo inafanyika, lakini pasitengenezwe mbinu ya kutumia nguvu, force, Wanaoishi kwenye eneo hili lazima wawe Waislamu, na tukimgundua yoyote hajasilimu tutamfanyia hivi, tutamfanyia hivi. Hakuna nguvu namna hiyo. La ikraha fi din, siruhusu kulazimishwa watu kwa nguvu kuingizwa kwenye dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu na upotofu ni vitu viwili viko bain, vinajulikana, na mtu yuko huru na ana maamuzi yake. Nini anachagua ni chaguo lake mwenyewe. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi, mtu mwenyewe kwa ridhaa yake akakataa kufata vitu vya kutungwa tungwa na viumbe, akamwamini Allah na maamuzi yake, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ndio aliyeshikilia kishiko imara madhubuti, la mfisama laha, kishiko hicho hakitegemei kuvunjika. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia na anajua kila kitu. Kwa hivyo ewe Mtume, fadhakir innama anta mudhakirun, basi kumbusha, kwa sababu si vinginevyo wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitirin, hukuwa wewe juu ya watu wako hawa ni mlazimishaji, hujaambiwa ufanye hivyo. Illa man tawalla wa kafar, isipokuwa baada ya kufikisha kwako atakayepuuza na kukufuru, fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar, mtu huyo akishaondoka duniani pake hapa, Allah atamuadhibu adhabu kubwa. Inna ilaina iyabahum, hakika ni kwetu ndiko kwenye marejeo yao. Hapa sasa hivi kama wasafiri tu, wamepita njia tu, wakiondoka hapa wanarudi kwa Mola wao. Thumma inna alaina hisabahum, alafu ni jukumu letu kuwahisabu, kuwafanyia tathmini, hisabu, alafu tuwalipe kile ambacho duniani walifanya. Tama biauni llahi tafsiru surati al-Ghashiya, kwa msaada wa Allah mpaka hapo imetimia tafsiri ya suratul Ghashiya.